Mwanangu,
Naam baba.
mke wangu,
Bema.
mimi ninachokihitaji juu ya Shani, kama mwanangu niliyemzaa mimi aolewe.
La, hili jambo ni kweli, yani hata mimi mwenyewe nimeona litakuwa ni zuri, kwa sababu tukiangalia maisha yetu haya yalivyokuwa, alafu hali yetu yenyewe ni ngumu sana. Si ni kweli baba?
Hali yetu ni ngumu hii, tutaishi hivi mpaka lini?
Lakini mme wangu, kwa hiyo umekaa ukaona hali yetu hii suluhisho ni kuolewa kwa Shani?
Ndiyo maana akiolewa yeye tunaondokana na tabu hii, anaweza akatusaidia.
Hakuna njia nyingine?
Kweli baba. Si bora tu aolewe tule mahali basi tutulie.
Yule faida yake ni kuolewa, sio kuwa nani wala nani. Kaa
Yaani baba, mimi nataka niongee kitu kimoja hapa.
kitu gani?
Yaani huyu mwanao Shani huyu. Kwanza sasa hivi anadharau, yani anadharau eh. Mimi jana nimemwambia kuna kikao uwai mpaka sasa hivi.
Lakini si tunasubiri na muda bado.
Ila akija hapa wala yani atake asitake anaolewa. Bora
Karibu.
Kaa haraka tunakusubiria wewe, unakaa hapo unalinga unalingania.
Shikamoo.
Shikamoo yako haina faida. Faida ni kikao hiki hapa leo.
Baba, yaani mimi ndo nimekuja hapa sasa hivi na maana salamu yangu uitikii kisa kikao.
Ndiyo
Hicho kikao kinahusu nini sasa?
Anadharau.
anadharau huyu mama. Hebu mwambie mwanao, wewe ndio mama mtoto huyu na mimi ndio baba.
Nadhani unaona familia yetu ilivyokuwa na hali ngumu sana. Kwa hiyo tumekaa tumeona suluhisho ni wewe kukutafutia mchumba uolewe.
Mama, unasemaje?
Ndio hivyo.
Mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Baba, hiyo haiwezekani kabisa. Yaani niache shule kwa ajili ya kuolewa? Baba, mimi sipo tayari. Kaka, hiyo haiwezekani hata kidogo. Ina maana nyie kaka mmekaa kabisa, baba, mama, kaka, wote mmekaa mnajadili kitu hiko mimi niolewe. Hiyo haiwezekani kabisa. Niacheni jamani kidogo nisome tu. Nisome nimalize form 4, hata isipowezekana form 5. Chuo niende, Mungu atanijalia, naweza nikawa mwanajeshi. Hata nikiwa dokta naweza nikawasaidia kaka, sio kunyanyasa kiasi hiki. Nikishapata kazi yangu, hata nikipata pesa ni rahisi kuwasaidia nyie, nitawatibia. Mwataka mimi niende kuolewa? Hiyo mimi nishasema haiwezekani na sitakubaliana na kitu kama hiko.
Unaongea tumbo gani wewe?
Malizeni wenyewe kikao chenu.
Unaongea tumbo gani? Nitakupiga ngumi wewe.
Lakini mme wangu, anachokiongea mtoto najua ni cha kweli. Hebu angalia familia yetu. Eh? Watoto hao hawajasoma. Sisi maisha yetu ndio kama hivi unavyoona. Unaonaje tukakubaliana na hili analoliongea? Eh? Atimize ndoto zake, tumfuatishe anavyotaka.
Toka, toka,
Umeona? Ili tufanye nini? Aje atusaidie.
naongea na wewe mlabange wewe, toka.
Wa baridi. Alafu sasa kwa taarifa yenu, asabi mkubwa Dingi, ole wake aje mzazi wote kuniomba hela ya chumvi hapa afu mtaona.
Unaenda ukaacha kelele, alafu uwe na heshima mbele ya wazazi wako.
Baridi, niacheni na bangi zangu.
Nenda huko. Uwe na heshima mbele za wazazi wako.
Mke wangu,
Bema.
kweli mimi nimekubali. Mtoto kazungumza sana, halafu kazungumza vitu vya pointi. Kwa hiyo mimi nimeridhia kabisa, ngoja ili asome.
Da, asante mume wangu kwa kuelewa. Manake tulikuwa tunafanya jambo bila kufikiria.
Haina shida.